Jina la Israeli lilipatikana vipi? Sasa ngoja kwanza. Baada ya kutoka kwa Labani akielekea katika nchi ya baba zake, Yakobo akafika mahali akakaa peke yake. Lakini mtu mmoja akashindana naye mweleka tangu usiku hata alfajiri. Huyo mtu alipoona amuwezi Yakobo, akaamua kuutegua uvungu wa paja la Yakobo. "Niache niende, maana kuna pambazuka sasa." Huyo mtu akasema, "Sikuachi usiponibariki." Yakobo akajibu. Yule mtu akasema, "Kuanzia sasa hutoitwa tena Yakobo, badala yake utaitwa Israeli."
Hii ni Bible Newsbeat.
Katika safari yao wana wa Israeli walifika mpaka Moabu. Musa akapanda mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana Mungu akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani, Naftali hata Efraimu, Manase hata Yuda na bahari ya magharibi. Bwana Mungu akamwambia Musa, "Hii ndio nchi niliyowapia baba zako, nami nimekuonesha kwa macho yako, ila hutovuka kwenda huko." Basi Musa akafa kwa neno la Bwana, naye akazikwa, lakini hapana mtu ajuaye kaburi la Musa hata hivi leo.
Hii ni Bible Newsbeat.
Musa alikuwa akichunga kundi la mkwewe aliyeitwa Yethro. Bwana Mungu akamwita ifanye kazi yake ambayo ilikuwa kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri hata nchi ya ahadi. Alipomaliza kazi, Musa akafa kwa neno la Bwana. Wakati Musa anakufa alipata umri wa miaka 120. Lakini nataka nikwambie kitu, nguvu zake hazikumuisha wala macho yake hayakumpofuka mpaka anakufa. Musa mtumishi wa Mungu.
Na katika dawati la Bible Newsbeat hatuna la ziada. Barikiwa.